Okay, karibu kwenye Makorokocho Update. Jina langu ni Tyson Timothy. Sasa pengine umechora tattoo au unamfahamu mshikaji wako ambaye amechora tattoo, lakini nataka nikujuze mtu anayesadikiwa kuwa mtu wa kwanza kuchora tattoo, na mtu huyu alifahamika kama Otzi the Iceman, na mwili wake uligundulika Septemba mwaka 1991 kwenye milima ya barafu iliyopo kusini mwa Austria. Sasa baada ya vipimo vya mifupa ilibainika kwamba Otzi aliishi zama za mwisho za mawe kati ya mwaka 3100 na 3370, ambapo mwili wake ulikuwa na tattoo 61 na zilikuwa sehemu mbalimbali za mwili wake hasa kwenye miguu. Tumekuwa tukiwaona mastaa wengi kwenye muziki, kwenye filamu na hata kwenye michezo wakiwa na michoro ya tattoo kwenye miili yao, lakini kikubwa kuhusu tattoo ni kwamba michoro hii hubeba kumbukumbu za maisha yao au maana ambazo huwa wanazijua wao wenyewe. Kwa mfano, rapper kutoka nchini Marekani Lil Wayne anatajwa kama rapper mwenye michoro mingi zaidi ya tattoo kwenye mwili wake, ambapo mpaka sasa anakadiriwa kuwa na zaidi ya tattoo 86 kwenye mwili wake. Mwanamuziki kutoka music label ya Too Much Money, Whozu, kwenye interview aliyofanya na Mzee Baba alifunguka kuhusu tattoo zake mbili zilizopo kwenye mkono wake wa kushoto.
Sikuwahi kukuona kabla ukiwa na tattoo, kabla hujaenda China. Sasa hivi naona kuna nyingine moja imekaa upande wa kushoto. Hii inaonekana hii yenyewe yenyewe kabisa.
Hizi na tattoo mbili na hii na tattoo mbili. Na hii hapa ina moyo, huu ni moyo. Moyo ambao umezungushiwa senyenge kama senyenge hivi. Ambao juu una mwenge fulani na msalaba.
Okay.
Yaani kama huu ni moyo. Unaona kama una ulinzi fulani.
Moyo na ulinzi huo.
Alafu hili ni jina la mama.
Imeandikaje hapo?
Mama anaitwa Grace.
Okay.
Kwa hiyo inamaanisha kwamba mama yangu mimi ndo kila kitu kwangu. Naweza nikasema hivyo. Nampenda mama yangu. Na ukija hapa kuna tattoo nyingine ya Frank Nose.
Hii ndio ya siku nyingi.
Nilianza na tattoo hii hapa.
Okay.
Ikafuata hii. Lakini nafikiri zitafuata nyingine pia.
Uzo update China ndo hizo mbili.
No. Hii nimechorea hapa hapa Bongo na hii nimechorea Bongo. Zile nilizochorea China nilikwambia ni za muda mfupi, za wiki moja. Kwa hiyo zote zimeshafutika.
Kana.